من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين، والحمد لله رب العالمين.
اللهم صل على محمد وآله.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
اللهم صل على.
يقول الباري في محكم كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العلي العظيم. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake bwana wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni wazi katika masiku tulionayo ni masiku ambayo ni ya muhimu kwa Muislamu. Tumo katika mwezi wa mfungo sita. Mwezi wa mfungo sita kwa Waislamu ni mwezi ambao ndani yake amezaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa hiyo katika matukio ya mwezi wa mfungo sita, miongoni mwa matukio muhimu ya mwezi mfungo sita basi ni tukio la kuzaliwa mbora wa viumbe. Ni tukio la kuzaliwa, kama si yule kuzaliwa leo tusingelikuwa tukisema la ilaha illa Allah. Leo tusingelisema wa anna Muhammadan Rasulullah. Kama sio huyu kiumbe aliyetumwa ni Mwenyezi Mungu akawa ni rahma kwa wana ulimwengu wote, leo tusingejifaharisha sisi na Uislamu. Kwa ni mwezi ambao azaliwa mbora wa viumbe katika mwezi wa mfungo sita. Waislamu wote duniani ifikapo tarehe 12 mfungo sita huadhimisha siku ya kuzaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na mara nyingi haikomei tarehe 12, huendelea wakati mwingine wiki, mwezi, miezi miwili na miezi mitatu. Hii ni kutokana na kusherehekea na kuadhimisha tukio hilo. Wakati mwingine kila familia ambayo yenye kupenda kutabaruk, wakati mwingine kila mtaa wenye kupenda kutabaruk, wakati mwingine kila mji, wakati mwingine kila mkoa, wakati mwingine kila nchi. Basi ukuta sherehe hizi huenda mpaka miezi mitatu. Lakini mimi leo nitazungumza mambo ya msingi mno ambayo nitayazungumza kwa pande mbili, kwa sababu katika sherehe kama hizi za kuadhimisha mbora wa viumbe aliyeletwa na Mwenyezi Mungu akawe ni rahma kwa wanaulimwengu wote, si Waislamu wote wafikapo mfungo sita kuadhimisha siku ya kuzaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambao huadhimisha huwa na sababu zao za kuadhimisha kuzaliwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na baadaye ambao wasioadhimisha pia huwa na sababu zao. Lakini kabla ya kuangalia kwamba ni nani Yumo ndani ya Qur'ani katika kuadhimisha na hadithi za Bwana Mtume, na ni nani kati ya asiyeadhimisha, anayeadhimisha, je, yumo ndani ya Qur'ani na hadithi? Na yule asiyeadhimisha, je, yumo ndani ya Qur'ani au ndani ya hadithi? Haiwezekani wakawa wote wawili ni kitu kimoja na ikhtilafu yao, wakawa wote wanapatia. Yule mwenye kufanya maulidi akawa anapatia, au yule mwenye kupinga maulidi akawa anapatia. Kati ya hao kuna mmoja wapo lazima ima atakuwa nje ya Qur'ani na Sunna, na mwingine atakuwa ndani ya Qur'ani na Sunna. Ima anayefanya akawa ndani ya Qur'ani na Sunna, au asiyefanya akawa ndani ya Qur'ani na nini na Sunna. Na hii ndo darasa yangu katika siku ya leo. Tutatazama, je, asomaye maulidi na asiyesoma maulidi, yupi yumo ndani ya Qur'ani na Sunna na yupi hayumo ndani ya Qur'ani na Sunna? Lakini kabla ya kulizungumza hilo, ni muhimu kutambua kilima cha maulidi ambalo sisi kwa lugha ya Kiswahili mara nyingi twaita maulidi. Maulidi ni neno la Kiarabu ambalo latokana na neno maulid. Maulid kwa lugha ya Kiswahili lina maana ya mazazi. Ndio lugha ya Kiswahili. Unaposema maulid maana yake ni mazazi. Na kwa lugha ya Kiingereza hunena ni birthday. Lakini neno hili linapotamkwa kwa Waislamu, linapotamkwa neno hili kwa Waislamu, maulidi, lina maana ifuatayo. Wanamaanisha siku ya kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na sherehe ya kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ndiyo maana ya neno maulidi linapotamkwa kwa Waislamu, huwa maana yake ni moja, siku ya kuzaliwa Mtume na sherehe ya kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa swali la msingi ambalo tutakaloanza nazo ni sababu za wasoma maulidi. Kwa nini kusoma maulidi? Kwa nini watu wasome maulidi? Na kwa nini yawe ni maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume Muhammad peke yake? Na mitume katika Uislamu ni wengi. Kuna Nabii Ibrahim, kuna Nabii Ishaqa, kuna Nabii Ismail, kuna Nabii Nuh. Wala nufarriqu baina ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir. Mitume wengi ndani ya Qur'an. Sasa vipi tuadhimishe tuku zao kwa Mtume Muhammad? Kwani Mtume Muhammad ana nini atofautiana na mitume wengine? Ana jambo gani zito mno akapishana na mitume wengine? Na hili ndilo la muhimu pia kulizungumza, kwa sababu wakati mwingine watofautiana wale wapinzani wa maulidi na wale wasomao maulidi kwa nukta, mfano wa nukta hizi. Lakini wanaosoma maulidi huwa na sababu kuu tatu. Mimi nitataja tatu. Sababu huwa nyingi, lakini mimi nitataja sababu tatu. Sababu ya kwanza, wanaosoma maulidi ukiwauliza kwa nini wasoma maulidi, sababu ya kwanza wao hunena ni kuikumbuka siku aliyozaliwa mbora wa viumbe na kuitukuza siku ile aliyozawa mbora huyu wa viumbe, akatutoa katika giza na akatupeleka katika nuru. Sababu yao ya kwanza kwamba twaiadhimisha na kuitukuza siku aliyozaliwa mbora wa viumbe, mbora huyu wa viumbe aliyetutoa katika giza kisha akatupeleka katika mwanga. Hii ni sababu yao ya kwanza. Sasa imo ndani ya Qur'ani au haimo ndani ya Qur'an, tutaitizama. Sababu ya pili ni kwamba ni miongoni Mwa njia za kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ya Mwenyezi Mungu aliyowajalia waja hawa wakapata mtu mwenye kuwaongoa. Mayahudi wakati kabla ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam walikuwa hunena mara nyingi wakisema, wakimwambia Mwenyezi Mungu, lau arsalta ilaina rasulana hadiyan la ihtadaina, laiti ewe Mwenyezi Mungu, sisi Mayahudi sasa twahitajia mtume, laiti ungalitupa mtume akatuongoa, basi sisi tungaliongoka. Kwa hiyo Mayahudi walikuwa waona kuna umuhimu wa kuwepo mtume wa Mwenyezi Mungu. Wachilia Muislamu, Yahudi aona kwamba sababu ya kuongoka ngopata mtume. Kwa hiyo sababu ya pili ni kwamba ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupewa neema hii kubwa ambayo imeweza kuwatoa watu katika giza kuwapeleka katika nuru. Lakini pia sababu ya tatu kwamba kwenye shughuli na sherehe za Maulidi huwa hupatikana fursa ya Waislamu kukumbushana maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hizi ni sababu ambazo ni tatu hutajwa na wale wenye kufanya maulidi. Sababu hizi ukizitizama ndani ya Qur'ani ni sababu ambazo zimo ndani ya Qur'ani, si zimo tu kama utakapokuja kuona, ni sababu ambazo zimetiliwa, zimejengwa kwa Qur'ani, ni sababu ambazo msingi wake ni Qur'ani. Labda kwa kutaja mfano kabla ya kufikia kuzifafanua zaidi, katika miongoni mwa aya za Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutuambia, waman yu'azzimu sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub, na yule mwenye kuzitukuza alama za Mwenyezi Mungu ni moja ya njia ya nini? Ya ucha Mungu. Kutukuza alama ya Mwenyezi Mungu ni moja ya njia nini? Ya ucha Mungu. Na hakuna alama kubwa katika kwa Waislamu, hakuna alama kubwa kwa Waislamu kama Mtume Muhammad. Tutakuja kuona kuna alama kubwa katika Uislamu kama Mtume Muhammad. Mtume Muhammad peke yake Mwenyezi Mungu nena asema ndani ya Qur'an, wa rafa'na laka dhikrak, sisi tumeinua nini? Utajo wako. Sisi tumeinua utajo wako. Utajo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam haukuinuliwa na mtu yoyote, haukupewa hadhi na mtu yoyote. Utajo ule umeinuliwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilipoteremka aya warafa'na laka dhikrak, Mtume Muhammad mwenyewe amuuliza Jibril, amwambie Jibril, nini maana warafa'na laka dhikrak? Jibril akamwambia, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, idha dhukirtu dhukirta ma'i, kwamba ninapotajwa mimi Mwenyezi Mungu na wewe Mtume Muhammad lazima utaje.
Rahimallahu man salla ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa hiyo ninapotaja, kwa hiyo pale unapotaja la ilaha illa Allah, huwezi ukastopu la ilaha illa Allah. Ukitaka kuingia katika Uislamu utaambiwa ushahadie ashhadu an la ilaha illa Allah, kisha utakaposema ashhadu an la ilaha illa Allah ustopu, kisha ukasema wa anna Muhammadan rasulullah. Pale panapotajwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni lazima utaje utajo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ndipo Mwenyezi Mungu kamuinua. Katika baadhi ya fasiri wasema kwamba Mwenyezi Mungu ameinua utajo wa Bwana Mtume inda almalaika fi samaa, kwa malaika wapi? Mbinguni. Malaika na utukufu wao, malaika hawana hadhi ya kumfikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini Malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mwenyezi Mungu humwombea mtume, malaika na waumini. Sasa wewe una nini? Ikiwa Mwenyezi Mungu kainua utajo wa bwana mtume, na Mwenyezi Mungu humwombea mtume wake, na malaika humwombea mtume wake, na waumini ni amri kwao kumwombea bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa wewe una nini? Akitajwa mtume ukasiriki, akitajwa mtume uchukie. Wa rafa'na laka dhikrak, hakika sisi Mwenyezi Mungu unena tumeinua utajo wako. Muislamu hawezi kuswali sala tano. Muadhin pale anapoenda kutoa adhana, katika kila adhana ya swala tano anaponena ashhadu an la ilaha illa Allah, haitokuwa adhana yake imetimia mpaka anene wa anna Muhammada rasulullah, mpaka ashahadia kwamba Muhammad ni mtume wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Ndipo adhana. Kwa hiyo mtume jina lake liliponyanyuliwa hutajwa kwa siku mara tano, kwa siku mara tano. Sasa mbona ukasiriki huko wakasirika siku moja? Kwa siku hutajwa mara tano, bali kila tajwa kwa Mwenyezi Mungu hutajwa na jina lake. Ndipo ndio maana siku moja katika Fatha Makka, wakati Waislamu wamezuiwa kuingia katika mji wa Makka mara kadhaa, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akachukua maamuzi mazito, akaamua kuondoka yeye na jeshi lake kuingia katika mji wa Makka kwa nguvu. Alipofika katika mji wa Makka kwa nguvu, akaamrisha kila sahaba awashe moto. Alipoamrisha kila sahaba kuwasha moto, wale masahaba wakaamua wauzunguke mji wa Makka. Kiongozi wa mji wa Makka alikuwa ni Abu Sufyan. Walipozunguka mji wa Makka, mmoja akatoka nje akarudi, kwa sababu mji wa Makka uko chini, umezungukwa ni milima. Masahaba walipoona mji wa Makka umezungukwa na moto, kila kona mji wa Makka umezungukwa na moto, wale wafuasi wa Abu Sufyan ambao masahaba wa Abu Sufyan, mmoja wapo alipotoka nje akaona mji wa Makka umezungukwa na moto, akaenda moja kwa moja kwa kiongozi Abu Sufyan. Wakamfuata Abu Sufyan, wakamwambia Abu Sufyan, mji wa Makka umezungukwa nini? Na moto, kila kona kuna moto. Abu Sufyan akatoka nje kutizama, je, kweli? Kutizama aona mji mzima wa Makka umezungukwa na moto, mji mzima umezungukwa na moto. Hapo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawaingiza jeshi lake kikundi kimoja kimoja. Akaingiza kundi la kwanza, kundi lile lapita mbele ya Abu Sufyan. Kundi lile lilipopita mbele ya Abu Sufyan, Ibn Abbas yuko na Abu Sufyan, anamwambia Abu Sufyan, anamwambia Ibn Abbas, laqad asbaha mulka ibn akhika, laqad asbaha mulka ibn akhika adhima, hakika ufalme wa ndugu yako umekuwa ni mkubwa mno. Ibn Abbas amwambia la, innaha nubuwa, amwambia huu ni utume, sio ufalme. Kisha Mtume alipofika kwa Abu Sufyani akamwambia Abu Sufyani, aslim tuslam, jisalimishe utasalimika. Abu Sufyani kujisalimisha mkupi mkuingia katika Uislamu. Abu Sufyani ambiwa na Bwana Mtume aingie katika Uislamu. Abu Sufyani akamfundisha namna ya kuingia katika Uislamu, akaambiwa sema ashhadu an la ilaha illa Allah. Abu Sufyani hakufikiri sana, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah. Bwana Mtume akanena wa anna Muhammadan Rasulullah. Abu Sufyani akausha kwa lugha ya leo.
Akanyamaza, akakausha. Ibn Abbas akamwambia sema wa anna Muhammadan Rasulullah. Abu Sufyan akanyamaza. Bwana Mtume akarudi akamwambia wa anna Muhammadan Rasulullah. Sasa Ibn Abu Sufyan alikuwa na mitazamo yake kwa Bwana Mtume. Mtizamo wake alikuwa mwana huyu ambaye aliambia mimi niseme wa anna Muhammadan Rasulullah, wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sijui tu ulikuwa ukichungia mbuzi zangu hapo. Wala si muda mrefu nilikuwa nikikutuma na mambuzi na makondoo kanichungie, kisha ukija mimi nikupa senti. Wakuwa wewe sitakuona namna unavyokuwa. Basi leo mimi na umri wangu na uzee wangu, kweli leo mimi niseme wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu? Abu Sufyan akamwambia Bwana Mtume, fi qalbi fihi shay, katika moyo wangu kuna kitu ili la shinda mimi, ama hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, hilo mimi unena. Ama wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, kwenye moyo wangu kuna kitu. Lakini ala kulli hal, mwisho wa siku Abu Sufyan akasilimu. Hapa utaona kwamba Uislamu hauwezi kukamilika mpaka ikamilike warafa'na laka dhikrak, mpaka ule utajo wa Bwana Mtume uwe juu. Ushahadie kwanza utakapomtaja Mwenyezi Mungu, kisha haitotosha Uislamu wako kawa ni Islamu mpaka umtaje Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad.
Wa rafa'na laka dhikrak. Hivi wanaofanya maulidi kazi gani kubwa waifanya? Kazi yao kubwa wanaofanya maulidi ni kuizungumza neema ya Mwenyezi Mungu, ni kuizungumza neema ya Mwenyezi Mungu, si chochote, ni kuizungumza neema ya Mwenyezi Mungu. Leo mwanadamu ana neema chungu nzima, akiwa na gari neema Mwenyezi Mungu kamjalia, akiwa na watoto neema, akiwa na vinginevyo ni neema Mwenyezi Mungu kamjalia. Lakini tukiuliza katika Uislamu kwamba neema kubwa katika Uislamu ni nini, tunaambiwa neema kubwa ya kwanza kwa mwanadamu ni Uislamu, kisha neema ya pili ni afya. Sasa Uislamu wenyewe ni Mtume Muhammad. Kwa hiyo inapokuja wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, kwa neema ya kwanza kuihadithia ni neema gani? Ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
وثانية على حب الزهراء فاطمة.
Ni neema kubwa. Mwenyezi Mungu nena ndani ya Qur'an, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, sikukupeleka ewe Mtume Muhammad isipokuwa ni ukawe ni rahma kwa wana ulimwengu wote. Awe Muislamu Mtume ni rahma kwake, asiwe Muislamu Mtume ni rahma kwake. Mtume kwa katumwa kwa asiyekuwa Muislamu na aliyekuwa Muislamu. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mazoea baina yake na watu Mwenyezi Mungu alikataa. Kwa nini? Kwa sababu watu walipobuni mahusiano baina yao na mitume waliotangulia walikosea. Katika zama za Nabii Isa watu walishindwa kujua mahusiano yao sahihi baina yao na Nabii Isa. Walichokifanya nini? Walichokifanya wakamfanya Nabii Isa mtume wa Mungu, wakamfanya kuwa ni mwana wa Mungu au ni Mungu. Kwa nini? Kwa sababu walishindwa kuishi katika msingi ambao msingi ule ni kubuni mahusiano ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa akiyataka na watu wale baina ya mtume yule na jamaa zake na wafuasi wake. Ndivyo ilivyokuwa kwa Nabii Nuh. Watu wa Nabii Nuh waliposhindwa kutambua mahusiano yao na Nuhu, waliyafanya nini? Nabii Nuh mwenyewe akasema, Da'awtu qaumi laylan wa nahar wa lam yazidhum du'ai illa firara, nimewalingania watu wangu mchana na usiku, na wito huo niliowalingania haukuwazidishia chochote isipokuwa walinikimbia. Hakuna kitu. Kwa nini? Kwa sababu walikosa kujua mahusiano baina yao na Nabillahi Nuh. Hata mwanawe Nabillahi Nuh alipokuwa anaangamia, Nuhu anasema innahu min ahli, hakika huyu ni katika familia yangu, ni mwanangu. Mwenyezi Mungu amjibu ndani ya Qur'ani, anamwambia innahu amalun ghairu salih, hiyo si kazi njema. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mahusiano baina ya mtume wa Mungu na nini na ubaba. Ndio maana Mtume Muhammad akavunjiwa mahusiano ili pasiporomoke risala ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, hakuwa Mtume Muhammad ni baba wa yote katika dini. Masala ya ubaba hakuna, ni ya Rasulullah, ya Nabii Allah. Na Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani ndo alivyotaka namna mahusiano haya yawe. Tizama, mara nyingi anapomtaja Mtume Muhammad huwa na kalima cha nini? Cha risala, utaja neno risala. Wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul qad ja'akum rasul, amekujieni nani? Mtume. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kwa hiyo panapotajwa Mtume Muhammad hutajwa neno risala. Kwa hiyo sisi na Bwana Mtume Muhammad mahusiano yetu sisi ni risalatul ilahia, ni ule ujumbe wa Mwenyezi Mungu aliyotuletea. Na ndio maana Bwana Mtume kwetu sisi ni neema kubwa. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Kwa hiyo wanapokusanyika wakazunguka, wanapokusanyika katika maulidi humzungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa kanuni iliyojengwa katika Qur'ani na Sunna. Lakini vile vile hupatikana fursa ya kukumbushana katika historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huandaliwa mahadhir akazungumza historia ya kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hili ni jambo la kutaja historia ya Bwana Mtume, ni jambo maakul fil Qur'an, ni jambo ambalo katika Qur'ani halina kipingamizi, ni jambo ambalo katika Sunna halina kipingamizi. Na ndio maana tunajifunza sira, ndio maana tunajifunza tarehe ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ndio maana kujifunza historia yake ni kwa kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa Waislamu uswatun hasana, ndiyo kiigizo chema ambacho Mwenyezi Mungu akitaka kiigizo chema kwa Waislamu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kukaa na kukumbushana katika historia yake na mafunzo yake ni maagizo ya Bwana Mtume Muhammad, ni maagizo ya Mwenyezi Mungu na ni mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sababu za kukataa maulidi za wapinzani wa maulidi. Huwa wenye kupinga kusoma maulidi, sababu zao mara nyingi hazijengwi ni Qur'ani wala hadithi. Kwa lugha fupi, ni sababu ambazo hujengwa kwa ufinyo wa kufikiria, kwa sababu kama unakuwa umefikiri vizuri, kwa sababu pia al-aqlu hujja baina al-insani ma'a rabbihi, akili ni hoja baina ya Mwenyezi Mungu na mja wake. Hili liko wazi. Tunaambiwa katika hadithul Qudus, lamma khalaqa Allahu al-aqla, Mwenyezi Mungu alipoiumba akili, qala lahu aqbil, aliambia akili nenda, fa aqbala, akili ikaenda. Thumma qala lahu adbir, kisha Mwenyezi Mungu akaiambia akili rudi, fa adbara, na akili ikarudi. Faqala bika uthib wa alayka uaqib, bika uthibu wa bika uaqib. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akasema kupitia wewe akili nitatoa thawabu na kupitia wewe akili nitatoa adhabu. Kwa hiyo mtu ataadhibiwa kwa kadri Akili yake, kama ambavyo atapata thawabu kwa kadri ya akili yake. Namna atakavyokaa kufikiri vizuri, atapata thawabu kwa kadri ya juhudi ya akili yake, lakini kama ambavyo ataadhibiwa kwa akili yake. Kwa hiyo akili ya mwanadamu ni hoja. Sasa sababu zenyewe pia zimejengwa na ufinyu wa kufikiri kama ambavyo mtakavyoziona. Sababu ya kwanza, wanaopinga maulidi hunena kwamba haya maulidi myasomayo hayakuwa katika zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa vipi mwayazua? Hayakuwako katika zama za Bwana Mtume. Maulidi hayakuwako katika zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa vipi mwayazua? Hii ni sababu yao ya kwanza, ambapo huona kwamba ni sababu kubwa mno, huona kwamba ni sababu nzito mno. Kumbe ni sababu nzito kwa yule ambaye hakukaa akafikiri. Qur'ani yenyewe Mwenyezi Mungu asema, afala yatadabbaruna alqur'ana ama ala qulubihim aqfaluha, hivi hawaifikiri Qur'an au katika mioyo yao kuna makufuri? Qur'ani yenyewe utakiwa kuifikiria. Kwa sababu ya kwanza ni maulidi hayakuwako katika zama za Bwana Mtume. Vipi mwayazua? Tutakuja kuiona. Sababu ya pili, kama maulidi yangalikuwa mazuri mno, maulidi yafaa mno, basi maulidi haya yangalifanywa ni sahaba, lakini maulidi haya hayakufanywa ni sahaba wala tabi'in. Sasa vipi nyie mwayafanya? Ina maana nyie wajuzi zaidi kuliko sahaba wa Mtume, nyie wajuzi zaidi kuliko wale waliokuja baada ya Bwana Mtume. Kwa hiyo maulidi haya myafanyayo hayakufanywa masahaba wala hayakufanywa ni tabi'in, vipi nyinyi mwayafanya? Kwa hiyo hii ni sababu yao ya pili, kisa uona ni sababu yenye nguvu mno katika akili yao. Lakini sababu ya tatu, kuweka ada ya kusoma maulidi kila ifikapo mfungo sita, nyinyi mkasema tutafanya shughuli ya kuadhimisha kuzaliwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wasema kuweka ada hii ya kwamba ifikapo mfungo sita alafu ikawa kuanzia tarehe 12 nyinyi muadhimisha kuzaliwa kwa Bwana Mtume, huku mkujifananisha na Manasara ambao wao wameweka Disemba, alafu Disemba tarehe 25 washerehekea Christmas Day. Kwa kufanya maulidi mkujifananisha na Manasara ambao wao wameweka Christmas Day na nyinyi mmeweka Maulidi Day. Hii ikaonekana pia ni sababu nzito mno. Sababu ya nne, wakanena kwamba kwenye maulidi pana munkar, pana mambo wakati mwingine hufanyika mambo yale ukiyatizama huwa hayako katika sheria ya Uislamu, ni uovu. Pana mambo wakati mwingine ukiyatizama yafanyika kwenye maulidi, pana uovu. Kwa hiyo kwa kuwepo baadhi ya mambo ndani yake pana uovu, maulidi yatupiliwe mbali, kwa sababu ndani yake utendeka pia baadhi ya mambo ya uovu. Hii pia ikawa ni sababu yao ya nne. Lakini sababu ya mwisho ya tano hunena ya kwamba haya maulidi namna yafanyao, haya maulidi myatendayo, hakuna aya wala hadithi inayozungumza uhalali wa maulidi. Hakuna ushahidi wa Qur'an kuhusu maulidi wala hakuna ushahidi wa hadithi ya kuhusu maulidi, na ndio maana maulidi haya hayafai kusomwa. Kwa hiyo sababu zao ni hizi kuu tano. Lakini ili kuwasaidia katika sababu hizi, nitaanza ni sababu yao ya mwanzo kwamba maulidi hayakuwako katika zama za Bwana Mtume. Sasa nyinyi kuyafanya leo ni kuzua, na kuzua huko ni upotevu. Na Bwana Mtume kashanena katika hadithi, amesema kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dhalala wa kullu dhalalatin nar. Kila Ni sababu ya kwenda motoni. Jibu, ikiwa kuzua kwa Muislamu ni kupotea, la shaka Waislamu wote leo wasoma maulidi na wale wasiosoma maulidi, huyo anenaye kwamba kuzua kupotea na yule ambaye haneni kwamba kuzua kupotea, yule mwenye kuadhimisha maulidi na yule asiyoadhimisha maulidi, kwa mujibu wa kanuni hiyo wote wamepotea. Na si wamepotea tu, na wanaendelea kupotea, kwa sababu leo Waislamu wasoma maulidi na wasiosoma maulidi hufanya mambo hayakuwako katika zama za Bwana Mtume, huyafanya mambo hayakuwako katika zama za Bwana Mtume kabisa, bali huendelea kuzua na kufanya mambo ambayo hayakuwako katika zama za Bwana Mtume, wasoma maulidi na wasiosoma maulidi. Kwa hiyo ikiwa kila kuzua kupotea, basi wamepotea wale wasoma maulidi na wale wasiosoma maulidi. Kwa mfano mzuri, katika zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, misikiti katika zama za Bwana Mtume ilikuwa ni mchanga mtupu, mpaka Mtume aondoka duniani, mpaka Mtume anakufa aondoka duniani, kaacha misikiti ni mchanga mtupu, ni mchanga mtupu. Katika hadithi Bwana Mtume akinena kwa funzo masahaba akiwaambia, ju'ilat lil ardi masjidan wa tahura, nimejaliwa, nimefanyiwa mimi ardhi kuwa ni sehemu ya kusujudia, sehemu taharifu. Wapinzani wa maulidi na wale wafanyao maulidi watambua kwamba Bwana Mtume aliacha misikiti ikiwa ni michanga mitupu, wakiswali juu ya michanga. Sasa leo wamefanya nini? Uswali juu ya mabusati ya kila aina ya kifahari. Wamezua katika ibada ya Mwenyezi Mungu, wamezua katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Kwanza wamezua katika ibada ya Mwenyezi Mungu, asomaye maulidi na asiyesoma maulidi. Na hakuna jambo baya kama kuzua katika ibada. Mtume ameacha ibada kumwabudu Mungu ni hivi, alafu wewe ukaja ibada kumwabudu Mungu ukaihamisha. Ilikuwa ibada kumwabudu Mwenyezi Mungu watu wakisujudu juu ya mchanga ya ardhi, direct katika ardhi. Wewe leo umekuja wasujudu juu ya busati, wasujudu juu ya mkeka, na hali ya kuwa unena wewe ni mtu wa sunna. Katika sunna ambayo itakiwa uifanye ni sunna katika ibada, uifanye ibada ya Bwana Mtume kama alivyofanya yeye. Al-Kaaba tukufu ilikuwa ni mchanga na mawe tu, ilikuwa ni mchanga na mawe tu, mpaka Mtume uondoka ameacha Al-Kaaba ni mchanga na mawe. Lakini leo wasoma maulidi na wasiosoma maulidi wamefanya nini? Ukienda Al-Kaaba umetandikwa marumaru na vijizulia baadhi ya maeneo, vitu ambavyo havikuwako katika zama za Bwana Mtume. Bwana Mtume ilikuwa na sahaba zake wakienda kufanya ibada ya Mwenyezi Mungu, wanapoielekea ibada kubwa ya hija, wakienda ibada kubwa ya hija hutumia moja ya vyombo viwili. Chombo cha kwanza hutumia ngamia ili kwenda kufanya ibada ya hija. Chombo cha pili hutumia majahazi ili kwenda kufanya ibada ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo bwana, ni sunna Muislamu kwenda kufanya hija kwa ngamia na ni sunna Muislamu kwenda kufanya hija kwa majahazi, kwa sababu ndivyo Bwana Mtume alivyoacha. Lakini leo ibada ya hija watu tafuta aina ya ndege tofauti tofauti. Ukimletea ndege ielewe elewe, akwambia mimi sielewi. Hija watu waenda kama waenda kutalii, asomaye maulidi na asiyesoma maulidi wote wamezua. Tena wamezua katika dini ya Mwenyezi Mungu, wamezua katika ibada ya Mwenyezi Mungu.
Sasa waona sababu hii imejengwa na ufinyu wa akili. Ni sababu ambayo yeye mwenyewe kama angelitizama kwamba kuzua kwa mfanya mtu akapotea, alitakiwa kwa akili yake akae chini kisha akayafikiri, angelijikuta naye pia amepotea. Sasa vipi utakuwa umepotea kwa kumtaja mtume? Mtume mwenyewe hutajwa na Qur'an. Mtume mwenyewe kila siku katika swala zetu tunamtaja, kisha tuwe tumepotea. Lakini kuweka mzulia msikitini huo umefaulu. Ni sababu ambazo hazikujengwa na katika Qur'ani na hadithi. Ni sababu ambazo ziko nje. Masahaba walikuwa hawatumii namna hivi ambavyo tutatumia sisi. Loudspeaker kulikuwa hakuna. Masahaba ilikuwa wao wanena kwa sauti zao, hakuna kipaza sauti. Leo asomaye maulidi na asiyosoma maulidi wote hutumia nini? Hutumia vipaza sauti. Kwa hiyo hii ni kwamba wameshindwa kuelewa Uislamu. Kama hawakushindwa kuelewa Uislamu, basi wameshindwa kufikiri, wakakaa chini wakifikiri, kukaa chini kufikiri vyema. Hadithi inenwayo kwamba kila uzushi ni upotevu na kila upotevu ni motoni. Hadithi hii imehasisiwa kwamba ni uzushi gani? Asomaye maulidi anajua na asiyesoma maulidi ajua. Na ndio maana asiyesoma maulidi haoni kuweka zulia ni upotevu, na yule mwenye kusoma maulidi haoni ni upotevu, aliyakuwa havikuwako katika zama za Bwana Mtume. Kwenda hija kwa ndege haoni ni upotevu. Kwa nini? Kwa sababu aona vile ambavyo amevizua havina neno. Kwa nini? Kwa sababu anajua, anasema hadithi ya neno hivi yatuambia, man ahadatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd, atakayezua katika dini yetu hii jambo ambalo halina msingi wa dini, basi jambo lile likataliwe. Maulidi hayana msingi wa dini. Kwani wanaokusanyika kwenye maulidi hufanya nini? Kusoma Qur'ani. Kusoma Qur'ani ni msingi wa dini, si msingi wa dini? Ni msingi wa dini. Kwenye maulidi hufanya nini? Humsifu Bwana Mtume. Mtume amesifiwa na Qur'ani, hakusifiwa? Wewe una nini cha kumsifu zaidi ya kutaka tu kutabaruku na kupata thawabu? Lakini Mwenyezi Mungu kamsifu. Laiti tukitaja katika sifa alizosifiwa Bwana Mtume, hakusifiwa mtume yoyote, hakusifiwa mtume yoyote. Tizama tu mfano Mwenyezi Mungu akisifu kinywa cha Bwana Mtume, akipa wasfu special, asema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Kinywa chake kwamba Bwana Mtume hatamki kwa matamanio yake. Mtume gani ambaye Mwenyezi Mungu amesema hatamki kwa matamanio yake isipokuwa wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu? Ni mtume gani ambaye Mwenyezi Mungu amesema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, sikukupeleka wewe isipokuwa ni rahma kwa wana ulimwengu wote? Hakuna isipokuwa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Ala wa ali Muhammad.
Kwa hiyo kunena kwamba maulidi hayakuwako katika zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni vipi mwayazua, hiyo si hoja ya msingi, bali likataliwalo katika Uislamu, linalokataliwa katika Uislamu ni kuzua jambo ambalo halitokani na dini ya Kiislamu ukalifanya kuwa la dini ya nini ya Kiislamu. Hilo ndio likataliwa. Na ni wazi maulidi kutokana na nini? Na Uislamu, kama nilivyotanguliza katika baadhi ya aya. Lakini turudi katika sababu ya pili. Sababu ya pili ni kwamba maulidi kama mazuri mno, basi angelifanya masahaba. Masahaba angelifanya, na tabi'in wale waliokuja baada ya masahaba Wangalifanya maulidi. Lakini dalili ya kwamba maulidi hayana uzuri, masahaba hawakuyafanya, na dalili kwamba maulidi si mazuri, hata waliokuja baada ya masahaba hawakuyafanya. Ilitakiwa kukaa chini kufikiri. Masahaba, hakuna yoyote katika Uislamu anayekataa kwamba masahaba ni watu watukufu, hakuna. Wala hakuna ambaye anayekataa kwamba masahaba ni kiunganishi chetu sisi baina yetu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ni kiunganishi cha knowledge, ni kiunganishi cha kupata elimu ya Uislamu. Masahaba ni kiunganishi kati yetu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika zama za Harun ar-Rashid, katika zama za Khilafa al-Abbasiyin, mtawala alikuwa akiitwa Harun Rashid. Siku moja Harun amekaa akaambiwa kuna sahaba. Harun akashangaa, miaka yote iliyopita mpaka leo kuna sahaba. Harun ar-Rashid akaagiza, kwa sababu ajua kiungo baina yetu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni sahaba, twamfikia Bwana Mtume, tuifikie elimu ya Bwana Mtume ni sahaba. Harun ar-Rashid akamrisha akasema huyo sahaba atafutwe na aletwe. Katika baadhi ya vitabu wanasema kwamba sahaba huyu katika zama zile za Harun ar-Rashid alikuwa ana miaka 130 katika baadhi ya vitabu. Kwa hiyo ameishi toka zama za Bwana Mtume mpaka kufikia zama za Harun ar-Rashid miaka 130. Basi sahaba yule hata kutembea hawezi, ni mzee. Akabebwa sahaba yule mpaka akapelekwa kwa Harun ar-Rashid. Alipofika kwa Harun ar-Rashid, sahaba yule Harun akamwambia, a anta raaita Rasulullah, wewe umemuona mtume wa Mwenyezi Mungu? Yule sahaba akamwambia, raaitu Rasulullah, akamwambia nimemuona Mwenyezi Mungu. Qala fahadithna an rasulillah, akasema nataka tu elimu yoyote unipe ambayo iniunganishe mie kupitia, iniunganishe mie na Bwana Mtume kupitia wewe. Nipe tu moja ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Harun ar-Rashid akasubiria hadithi. Yule sahaba akamwambia, qala Rasulullah, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, yashibu ibn Adam wa tashubu fihi khislatan, kwamba mwanadamu anazeeka, lakini mwanadamu anapozeeka hupishana na vitu viwili vikienda ujanani. Yaani amezeeka, lakini mwanadamu wakati amezeeka amefikia ni mzee, hupishana na vitu viwili, vile vitu viwili huelekea ujanani, aliyakuwa umri wake waenda uzeeni. Harun ar-Rashid akavisubiria kwa hamu, vitu gani hivyo? Akamwambia at-tama'u wal amal, tamaa, tamaa, tamaa na matarajio marefu. Akamwambia ni tamaa na matarajio marefu. Harun ar-Rashid akaagiza kitita cha pesa, kikaleta kwenye mfuko kimejaa pesa, kisha akampa yule sahaba. Yule sahaba wakati amebebwa aondoka kwenye midomo yake, midomo ya cheza cheza. Harun ar-Rashid alipoona midomo ile inacheza cheza, akasema arji'uhu, mrudisheni. Aliporudishwa akamuuliza, wakati mzee wewe ondoka, tuona midomo ya cheza cheza, ulikuwa wasemaje? Yule sahaba akasema, midomo yangu ilipokuwa ikicheza cheza nilikuwa nikijiambia mimi na nafsi yangu, je, kila mwaka itakuwa hivi na mwakani na mwakani na mwakani utaniangushia vitita vya pesa.
Rahimallahu man salla ala Muhammad wa ali Muhammad.
Harun Akasema sadaka Rasulullah, akasema Mtume amesema kweli. Wewe umezeeka alafu vitu viwili vinarudi ujanani. Akamwambia sadaka Rasulullah. Sasa hakuna ambaye apingaye kwamba masahaba ni kiunganishi baina yetu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini masahaba hawakuwa ni wenye kufanya jambo isipokuwa ni halali kwa Mwenyezi Mungu ni mtume wake. Wala masahaba ilikuwa hawaachi jambo isipokuwa ni haramu kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Sasa tuwaulize wapinzani wa maulidi, ni wapi masahaba Bwana Mtume waliacha kufanya maulidi eti kwa kuwa haramu kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake? Mpaka leo wameshindwa kuthibitisha msingi huu kwamba masahaba wameacha kuyafanya maulidi kwa kuwa haramu kwa Mwenyezi Mungu nini na mtume wake. Alafu kisha msingi mkuu wa Kiislamu, msingi mkuu wa Kiislamu ambao watumika kwa asoma maulidi na asiyosoma maulidi, kullu shay'un laka halal hatta ta'lam annahu haram, mpaka uletewe ushahidi ya kwamba ni nini ni haramu. Katika baadhi ya kanuni tuambiwa kwa maana nyingine, al-aslu fil ashiyai ibahatuhu, asili ya mambo ni uhalali wake mpaka ufanyaje iharamishwe. Kwa hiyo anayekataza jambo, anayepinga maulidi ndiye ambaye anatakiwa kuleta ushahidi wa uharamu wa maulidi, si amtake dalili yule ambaye anayenena uhalali wa maulidi. Na haya yako wazi ukirejea katika Qur'an. Katika Qur'ani ukifungua sura ya 16 aya ya 116, ni mwongozo wa Mwenyezi Mungu kwamba kwa mwanadamu msingi wake ni halali kila kitu isipokuwa atakapoletewa dalili ya uharamu. Na ndio maana Qur'ani ilipokuja katika aya za kuharamisha imeharamisha, kuwatoa watu katika yale mambo waliokuwa yakiitakidi nini ni halali. Ndiyo msingi wa sheria ya Kiislamu. Na ikiwa tu kwamba masahaba hawakufanya maulidi, masahaba hawakufanya mengi, masahaba hawakufanya mengi, masahaba hawakuswali juu ya mazulia kama nilivyosema. Mtume kafa, kaondoka, ameacha masahaba, na masahaba wale hawakuswali juu ya makapeti, walisali kama mtume alivyoacha, walisali juu ya mchanga kama mtume alivyoacha, wakaiacha Alkaaba ni mchanga na mawe kama mtume alivyoacha. Mbona hiyo hamuoni kwamba masahaba hawakusalia juu ya makapeti? Kwa hiyo hiyo si hoja kusema kwamba masahaba hawakufanya, basi ni vipi Waislamu wafanye? Lakini katika hoja yao ya tatu, nikienda haraka haraka, ni kwamba kuweka ada ya kusoma maulidi kujifananisha na manasara ambao husherehekea Christmas Day, ikionyeshwa kwamba ni vibaya mno Muislamu kuweka ada ya kufanya maulidi kwa sababu anafanana na yule mnasara aliyeweka siku ya Christmas Day. Huu pia akili hii imejengwa katika akili finyu mno. Uislamu haukuzuii kufanya jambo eti kwa kuwa alifanya mnasara. Uislamu haukuzuii kufanya jambo eti kwa kuwa amefanya kafiri yoyote yule, wachilia mnasara ambao katika Qur'ani ni ahlul kitab, kafiri yoyote yule. Alafu ukiwauliza Waislamu sherehe yao ya Maulidi, ukawaulize manasara sherehe yao ya Christmas Day, ungelikuwa watumia akili ungeliona vitu viwili tofauti. Hawa wanaofanya Maulidi Day huadhimisha kuzaliwa mbora wa viumbe mtume wa Mwenyezi Mungu, na hawa ambao husherehekea Christmas Day hawa huadhimisha siku ya kuzaliwa Mungu au mwana wa Mungu. Vitu viwili tofauti.
Mwenyezi Mungu, na hawa husherehekea kuzaliwa Mungu au mwana wa Mungu. Hauoni tofauti kati ya Muislamu na Mnasara? Alafu isitoshe, Uislamu haukukataa. Uislamu unachokataa ni kufanya kitu kama kifanyacho Mnasara. Haukatai kufanya kitu eti kitu kile kina mfano wa kile anachokifanya Mnasara. Uislamu akataa kufanya kitu kile akifanyacho nini Mnasara. Muislamu na yeye kukaa chini kusherehekea siku ya kuzaliwa Mungu au mwana wa Mungu, Uislamu hautaki. Lakini huyu asherehekea kuzaliwa mwana wa Mungu na huyu asherehekea kuzaliwa mtume wa Mungu. Hawa watu wawili njia zao ni tofauti, nia zao ni tofauti. Wa khairu shahid, na ushahidi waziwazi ambao unatolewa na anayesoma maulidi na anayepinga maulidi katika vita vya Khaibar, ambapo zote tunajua kwamba kwa nini vimeitwa maarakatul Khaibar, hapa ni maarakatul Khandaq, vita vya Handaki. Sote wasoma maulidi wajua vita vya Handaki. Wale ambao vile vile wasosoma maulidi, wapinzani wa maulidi wajua vita vya Handaki. Sababu ya vita vya Handaki ni nini? Tuambiwa kwamba sababu ya vita vya Handaki kwamba Waislamu walizingirwa na makafiri katika mji wa Madina. Makafiri waliozunguka mji wa Madina wakasema hatotoka mtu anaitwa Muislamu. Makafiri waliungana. Walipoungana wakasema leo ni siku ya kuisha Waislamu. Ukazungukwa mji wa Madina, hatoki yoyote katika mji wa Madina katika Waislamu. Bwana Mtume aletewa habari, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, husirna fil Madina, tumezungukwa katika mji wa Madina, tumewekwa kati. Bwana Mtume fastashara ashaba, akaanza kuwashauri masahaba zake, tutafanya nini? Tufanye nini tuondokane na janga hili? Tutaokoka vipi mbele yao makafiri? Pakaanza kutafutwa, kila mmoja akitoa ushauri wake. Ushauri mmoja uliokubalika na vita vikaitwa kwa ushauri ule ni Salman al-Farisi. Sahaba huyo Bwana Mtume Salman al-Farisi akamwambia Bwana Mtume, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, inna kunna fil jahiliya, sisi tulikuwa katika zama za ujinga kabla ya Uislamu. Idha husirna, tunapozungukwa nini ni maadui, hafarna khandaqan, tunachimba handaki. Kuchimba mandaki ilikuwa ni ya nani? Ilikuwa ni ishu ya makafiri. Makafiri ilikuwa ni plani ya makafiri. Wanapozungukwa na maadui wenzao, wao hufanya kazi ya kuchimba nini? Handaki. Salman al-Farisi amshauri Mtume wa Mwenyezi Mungu wachimbe handaki, tena asema tulikuwa tukifanya katika zama za ukafiri kabla ya Uislamu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wapinzani wa maulidi na wafanyao maulidi, Bwana Mtume alikataa. Sote tunasema Bwana Mtume alikubali na pakafanyika vita vya nini? Vya Khandaq, na Waislamu wakashinda kwa vita vile kwa plani iliyotolewa na nani? Na Salman al-Farisi. Kwa hiyo kujifananisha kufanya jambo eti kwa kuwa limefanywa na kafiri, wacha mnasara, halifai katika Uislamu, basi lingeachwa lile la Salman al-Farisi ambalo Mtume mwenyewe kalitenda. Mbali na hiyo, katika ibada Waislamu wale wasomao maulidi na wale wapingao maulidi wakubali Bwana Mtume alijifananisha na makafiri katika ibada. Amejifananisha na makafiri katika ibada. Ni wapi? Al-Kaaba. Al-Kaaba ile kabla ya Uislamu, makafiri walikuwa wameweka masanamu zaidi ya 300. Makafiri walikuwa wakienda hija. Makafiri walikuwa na ibada yao, wana msimu wao wa hija. Wakienda katika msimu wa hija, katika ile Al-Kaaba pana masanamu 300.
Tawafu yao, na si tawafu peke yake, na wakichinja baada ya ibada ya hija kama ambavyo wachinja Waislamu. La, ilikuwa wakifanya sa'i baina Safa wal Marwa, walikuwa wakifanya sa'i baina Safa wal Marwa. Bwana Mtume alipokuja naye akaenda pale pale Al-Kaaba, pale palipokuwa masanamu 300, sehemu ile ile walikuwa wakienda nini makafiri, naye aenda pale pale palipokuwa na masanamu 300. Tawafu walikuwa wakifanya wale makafiri, Bwana Mtume naye akaendelea akafanya tawafu. Walikuwa wakichinja, Bwana Mtume naye akaamrisha Waislamu wakachinja. Walikuwa wakifanya sa'i baina Safa wal Marwa, na Bwana Mtume akifanya nao sa'i baina Safa wal Marwa, mpaka masahaba walipoyafanya yote yale katika ibada ya hija, baada ya kuondosha masanamu yale masanamu 300 al-Kaaba, wakafanya ibada ya hija, wakafanya na tawafu. Masahaba ilipofikia sehemu ya sa'i baina Safa wal Marwa, walipofika pale wakagoma, wakaona haya yote tumefanya pale Al-Kaaba hii tumekuja na bado tena hapa pasai baina Safa wal Marwa. Wakamwambia Bwana Mtume, ya Rasulullah, huna tawakafna. Wakamwambia ya Mtume Mwenyezi Mungu, hapa sisi tuna stopu. Kwa nini? Wakamwambia ni mahala hapa hapa, masafa ni yale yale, hapajabadilika chochote. Na hapa ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, kunna na'budu ilahaini, tulikuwa tunaabudu miungu miwili hapa katika sa'i baina Safa wal Marwa. Mungu gani? Tulikuwa tunamwabudu Mungu anaitwa Isaf na Mungu anaitwa Naila, miungu wawili. Kisha wewe Bwana Mtume waturejesha kumwabudu Mungu Isaf na Naila pahala hapa hapa. Tumeshakuwa Waislamu, tumetoka katika ukafiri, waturudisha masafa haya haya, tukimwabudu Isaf na Naila, tukienda juu tukiabudu Mungu na tukirudi chini tukimwabudu Mungu. Tawakafna ya Rasulullah, hapo tumepiga stop. Masahaba kuelewana na Bwana Mtume kuelewana na masahaba palikuwa pagumu hapo, palikuwa pagumu mno Bwana Mtume kuelewana na masahaba. Masahaba wanataka waache, na Bwana Mtume asema lazima mfanye sa'i baina Safa wal Marwa, mpaka Mwenyezi Mungu akavunja mzozo ule. Akateremsha aya, akamwambiaje Mwenyezi Mungu? Akamwambiaje Bwana Mtume? Inna Safa wal Marwata min sha'airillah,
Rahimallahu man salla ala Muhammad wa ali Muhammad.
hakika Safa na Marwa ni katika alama za Mwenyezi Mungu, hamwezi kuacha. Inna Safa wal Marwata min sha'airillah, hakika Safa na Marwa ni katika alama za Mwenyezi Mungu. Ndipo masahaba wakalifanya jambo lile lile katika ibada, wakafanya sa'i baina Safa wal Marwa. Lakini tofauti ya Bwana Mtume na makafiri ilikuwa nini? Innamal a'mal binniyat. Wala walikuwa wakimwabudu Isaf na Naila, lakini wakati ule wa sa'i baina Safa wal Marwa ilikuwa nini? Qurbatan ila Allahi ta'ala. Vitu viwili tofauti. Hawa washerehekea kuzaliwa kwa Mungu na mwana wa Mungu, na hao washerehekea kuzaliwa mtume wa Mungu. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa sababu finyo iliyojengwa nje ya Qur'ani na hadithi. Lakini sababu nyingine ambayo ni ya tatu, ili tumalizie mwisho, kwamba kwenye maulidi pana munkar, pana uovu, pana baadhi ya mambo hutendeka katika maulidi. Yale mambo bwana, si utuania ugumu sana kuhudhuria katika maulidi, kwa sababu pana baadhi ya mambo hutendeka, yale mambo bwana hayakubaliani na sisi. Fikra hii haina tofauti na fikra zilizotangulia. Ufinyo wa kufikiri uliopatikana katika sababu zilizotangulia ndio ufinyo wa kufikiri uliopatikana katika sababu hii, kwa sababu Toka ikiwa palipo na jambo la uovu hufutwa jambo. Bwana Mtume alipokuja alikuta Alkaaba pamekaa pana masanamu 300. Mbona Bwana Mtume akumwambia Mwenyezi Mungu hapa sisi hatuendi kwa sababu jamaa walikuwa na masanamu 300? Waulize wapinzani wa Maulidi, je, Bwana Mtume aliacha kufanya ibada ya hija kwa sababu kwenye ibada ya hija palikuwa pana munkar, palikuwa pana masanamu kule 300, na yeye sasa akaona hawezi kwenda pahala pale. Asai baina Safa wal Marwa palikuwa pana miungu miwili, na kwa sababu ule ni uovu, na Bwana Mtume akasema mimi pahala pale siwezi kwenda kwa sababu pahala pale palikuwa pana munkar, pana uovu, watu walifanya uovu pale. Palipo na munkar huondolewa. Leo mtu akanunua embe, kanunua embe, kwa bahati mbaya akakuta embe lile, kwa bahati mbaya akakuta embe lile la dosari. Sheria ya Kiislamu yamwambia nini? Atupe embe zima au aondoe dosari kisha kabakiza embe lake akala. Sheria ya Kiislamu inasema ukitupa embe zima umefanya israfu, umefanya israfu. Kwa nini uko na Uislamu au inna Allaha la yuhibbul musrifin, Mwenyezi Mungu hapendi wenye kufanya israfu. Kwa hiyo utakachokifanya utakata pale palipooza upaondoshe, kisha palipo upande paliposalimika ukala. Ndio Uislamu unataka namna hiyo. Sasa kama kwenye maulidi kuna baadhi ya mambo mawili matatu huonekana yakawa ni uovu, si maulidi yameundwa kwa sababu ya mambo hayo. Ni jukumu lako wewe unayepinga maulidi na ni jukumu langu mimi nisomaye maulidi kuupinga uovu popote tunapokuta. Na ndio sababu ya kupandisha umma wa Kiislamu. Umma wa Kiislamu haukuwa bora hivi hivi tu kwa kukimbia uovu, hapana. Umma wa Kiislamu haujapandishwa ukawa ni bora eti kwa kukimbia uovu. Mwenyezi Mungu anasema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, nyinyi ni umma bora, umma wa Bwana Mtume. Sababu kuu ni kwa kuwa taamuruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, muamrishana mambo mema na mwakatazana mambo maovu. Kwa hiyo pale umeona watu wameenda kwenye maulidi, ukaona kuna watu wawili, amekaa mwanaume na mwanamke pembeni ya hadhara ya maulidi, wanena, wazungumza watu wale, na wewe wajua kwamba sheria ya Kiislamu yasema la takhuluwanna mraata fa inna khalwata biha haram, usikae na mwanamke faragha, kukaa na mwanamke faragha ni haram kwa sababu watatu yenu ni shetani. Basi unatakiwa ukawaone. Lakini usiseme ondoa maulidi, usiseme ondoa maulidi, kawaonye. Wengine mmekuja katika hadhara ya maulidi, ingieni kwenye maulidi. Kama mkuja kwenye hadhara ya maulidi, nendeni na habari zenu. Kwa hiyo sio sababu ya msingi eti kwamba kwenye maulidi kuna baadhi ya mambo huwa hutuzuia sana tukiyaona, basi hutuzuia sana sisi kuyafanya maulidi. Kwani mangapi mwayaona huko nje, wakati mwingine nyinyi wenyewe mwayakimbilia na mkayatenda, aliyakuwa sifa zikawa ninyi ni mashehe au ni maustadhi, lakini mwayafanya mambo ambayo yakawa yanafanana na yule ambaye hata asiyokuwa na dini, na ni munkari vile vile. Jambo la mwisho wa indahu akhtatim ni kwamba kwenye maulidi hakuna ushahidi wa Qur'an. Hakuna Qur'an inayozungumza uhalali wa maulidi, hakuna aya wala hakuna hadithi inayozungumza maulidi. Mimi nataka unipe aya shekhe, aya iseme almaulidu halalun, maulidi ni halali. Ukikosa japo hadithi dhaifu iseme almaulidu halalun, maulidi ni halali.
Kisha shekhe na ndevu zake ndefu, alafu kanzu fupi, alafu anaona anazungumza maneno yenye akili mno, yenye maana mno, eti nipe aya iseme maulidi ni haramu na maulidi ni halali, au hadithi maulidi ni halali. Kwani Qur'ani imeteremkaje? Qur'ani imeteremkaje? Kwa uchache ukae chini, ndio maana nasema ni uchache wa kufikiri au ufinyu wa elimu. Qur'ani haikuteremka kwa kuzungumza vitu special tu. Qur'ani hivi ilinena baadhi ya vitu special, na Qur'ani ikanena baadhi ya mazungumzo yakakusanya vilivyo maulidi na visivyo maulidi. Kama ambavyo kuna aya ya kusanya maulidi na yasiyokuwa maulidi, vile vile pia kuna aya ambazo huzungumza vitu special kimoja kimoja kwa kuvitaja majina yake. Innal khamra, hakika pombe imetajwa. Wala taqrabu zina, wala usikurubie zina. Lakini kuna aya nyingine hazikutaja vitu special kimoja kimoja. Aya nyingine ndani ya Qur'ani imetaja vitu kwa ujumla wake. Kulu ma fil ardi halalan tayyiba, kuleni vilivyokuwa katika ardhi ni halali na vizuri. Ni kweli vyote vilivyokuwa katika ardhi ni halali? Pana nguruwe. Sasa nguruwe katajwa akatolewa. Kuna vingine pia ni haramu na havikutajwa. Kwa hiyo ukidai kwamba upate lafdhi ya maulidi katika Qur'ani kwamba ni halali, huu ni upungufu wa akili na uchache wa elimu. Ina maana hata Qur'ani hukuielewa wala hadithi hukuielewa. Lakini aya ilipozungumzwa, mfano nimepiga mfano wa aya moja, Mwenyezi Mungu nena ndani ya Qur'ani, falladhina amanu bihi, wale waliomwamini Bwana Mtume, waazzaruhu, na wakamtukuza na kumheshimu, wanasaruhu, na wakamnusuru, ulaika humul muflihun, wao ndio wenye kufaulu. Sifa ngapi? Sifa tatu. Amanu bihi, wameenda kumwamini Bwana Mtume, waazzaruhu, wakaenda kufanyaje? Kumtukuza. Kwa Kiarabu takrimu nabi wa ta'dhimu, kumtukuza Mtume. Kwa hiyo kumtukuza Mtume ni Qur'ani imetufunza kumtukuza Mtume kama ambavyo Mwenyezi Mungu amemtukuza, kama ambavyo Mwenyezi Mungu amemtukuza. Wa rafa'na laka dhikraka, tumetaja Mwenyezi Mungu kainua utaji wake mkumtukuza. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu kamtukuza, wewe nani ushinde kumtukuza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Wewe nani? Wewe nani? Una nini wenye kumzidi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Kama si yeye, hiyo kanzu fupi usingelivaa. Kama si yeye usingefuga ndevu. Kama si yeye usingesali wewe. Kama si kumtaja yeye katika sala, huna sala wewe. Lazima umtaje Bwana Mtume katika sala yako. Sasa huoni huko alipoinuliwa Bwana Mtume? Kwa hiyo hoja hizi zinazotaja mara nyingi ni hoja ambazo ziko nje ya Qur'an. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ya kuzungumza kuhusu shughuli ya maulidi ni mengi na hoja zake ni nyingi katika Qur'an. Lakini tukimaliza na Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah yeye azungumza nini kuhusu maulidi, ambaye ndiye aliyetengeneza sababu hizi ambazo ziko nje ya Qur'ani na hadithi tulizozijibu. Ibn Taymiyyah yeye mwenyewe hunena akisema, fata'dhimu al-maulid, kuyatukuza Maulidi, haya maulidi hayatuyafanyayo, na tena si yafanya kila mtu, asema kad yafaaluhu ba'dhu an-nas, wanaweza kufanya baadhi ya watu, si kila mtu. Sasa kalitokea mtu akafanya maulidi, wa yakunu lahu ajrun adhim, na akapata malipo makubwa katika iktidau sirati almustaqim, malipo makubwa akapata kwa kuyafanya maulidi. Kwa nini? Lihusni qasdihi wa ta'dhimihi li rasulillah, kwa yeye kuwa na nia njema ya kuyafanya maulidi. Yeye anafanya maulidi kwa kuwa anataka kumtukuza Mtume Muhammad, si anataka shuhura, si anataka umaarufu, si anataka umaarufu yeye. Isemekane maulidi bwana, maulidi bwana akifanya na familia fulani bwana, pana bonge moja la biriani baba, yale ndo maulidi. Na yule ayafanyaye na yeye ataka akitoka akiyafanya maulidi, watu habari iwe imefika mtaani. Kisha kauli za watu, vipi jamaa wasemaje kuhusu maulidi uliyofanya leo? Jamaa usifia mpunga wewe. Kisha kiuliza wazee, mmefurahi? Wazee nao tumefurahi sana. Sasa sio nia hiyo. Nia ni kwamba mimi hufanya maulidi kumtukuza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kwa haya machache, Allahumma arina al-haqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma inna narghabu ilayka fi dawlatin karima tu'izzu biha al-islam wa ahla, tudhillu biha an-nifaqa wa ahla, wa taj'alna fiha min ad-du'ati ila ta'atik wal qadati ila sabilik, wa tarzuqna biha karamata ad-dunya wal akhirah. Allahumma ma 'arraftana min al-haqqi fahamilna, wa ma qassarna anhu faballighna. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.